Leo tarehe 18 mwezi wa 7 2024 tumekutana tena Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, tukizindua Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili. Mwaka jana 2023 tulizindua rasmi Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Ni mchezo na mashindano ya mpira wa miguu ambayo yameshirikisha kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam, na sasa wakaunda timu za majimbo katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo tunazindua ligi ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup ngazi ya mkoa baada ya kutamatisha mashindano ya ngazi ya kata yaliyounda timu za majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunazindua leo rasmi kwa kuwapa jezi majimbo 10. Kila timu ya jimbo itapewa jezi, itapewa mpira, lakini tutaonyesha vikombe ambavyo vitatolewa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na wale ambao watakuwa washindi katika kategori zetu 10 kama sio 9. Washindi wa Wazazi Dar es Salaam Super Cup watapata zawadi nono. Mshindi wa kwanza atapata pesa taslim milioni 5, medali 30 za dhahabu na kikombe. Mshindi wa pili atapata fedha taslim milioni 3, medali za fedha za dhahabu na kikombe. Mshindi wa tatu atapata fedha taslim milioni 2, medali 30 za shaba na kikombe. Na kutakuwa na zawadi nyingine kwa timu yenye nidhamu, mfungaji bora, golikipa bora, mchezaji bora, hamasa bora, jimbo lenye hamasa bora, mwamuzi bora, kocha bora, mchezaji mwenye nidhamu, walioongoza kwenye usajili wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ama jimbo ndani ya mwaka 2024 watapata zawadi. Lakini mshangiliaji bora. Lakini katika kategori hii mfungaji bora, golikipa bora, mchezaji bora, mwamuzi bora, kocha bora, mchezaji mwenye nidhamu na mshangiliaji bora hawatapata tu zawadi, lakini watapata na bima ya afya ya serikali ICHF kwa ndani ya mwaka mzima. Kwa ni waombe wale wa hamasa, wale washangiliaji wakajitume kweli kweli, kwa sababu wana bima ya afya ya mwaka mmoja. Lakini pia jumuiya ya wazazi tumewatazama kwa njia ya kipekee.
Siku ya tarehe 20 mwezi huu kwa maana ya Jumamosi ndio tunazindua mashindano uwanja wa Bandari. Mechi iliyotangazwa na mheshimiwa mwenyekiti ya ambao wajumbe wametoka kujigamba hapa, hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inakata utepe. Lakini mechi, naomba nitumie nafasi hii kuitangaza mechi ya kwanza kabisa, ingawa kuna baadhi ya wajumbe kutoka kwenye baadhi ya majimbo walikuwa hawataki hili zoezi nilifanye, kwa maana ya kutangaza mechi ya ufunguzi hiyo siku ya Jumamosi, especially kwa wahusika wa mechi walikuwa hawataki hii mechi tuitangaze kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe ila watatusamehe. Jimbo la Temeke ambao watakuwa wenyeji wetu siku ya Jumamosi watacheza na jimbo la Kinondoni. Hiyo itakuwa ni mechi ya ufunguzi ya kundi A. Tuna majimbo 10 yamegawanywa kwenye makundi mawili. Kundi A lina majimbo matano kwa maana ya jimbo la Temeke, jimbo la Kinondoni, jimbo la Segerea, jimbo la Ubungo pamoja na jimbo la Kigamboni. Haya ndo majimbo matano yanayounda kundi A. Kundi B kuna jimbo la Ilala, jimbo la Kibamba, jimbo la Mbagala, jimbo la Ukonga pamoja na jimbo la Kawe. Haya ndo majimbo matano ya kundi B. Kwa hiyo zitapigwa game hapo, zitapigwa game kwa maana kila mmoja kucheza na mwenzie katika hatua ya makundi, na watakaokuwa wamepata pointi nyingi katika kila kundi, wawili wa juu watapata tiketi ya kuingia hatua ya nusu fainali. Mshindi wa kwanza wa kundi A atacheza na mshindi wa pili wa kundi B, na mshindi wa kwanza wa kundi B atacheza na mshindi wa pili wa kundi A.
Baada hapo watakaoshinda watakwenda kwenye fainali ambayo itapigwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai tutaipiga fainali pale pale uwanja wa Bandari. Kwa ndugu zangu ni waandishi wa habari pamoja na wadau wote ambao leo tumefika hapa, haya mashindano mwaka huu yatakuwa na mvuto mkubwa kutokana na namna ambavyo yamekuwa yakizungumzwa huko mtaani. Majimbo mwaka huu yamejiandaa sana. Tutegemee ushindani mkubwa, na hii inachagizwa na zawadi nyingi zilizokuwepo hapa za timu zitakazoshinda, lakini pia zawadi ambazo ni za mmoja mmoja. Na kingine, mwenyekiti, tuliwaahidi wadau kwamba tulianza na football, mwaka huu tunacheza mchezo wa mpira wa miguu. Tumepata maoni mengi sana sisi kama kamati ya maandalizi ya mashindano haya, wajumbe, wadau wakiomba kuongeza idadi ya michezo mingine. Football ni mchezo mmoja pendwa, lakini kuna michezo mingine mingi.
Nikupongeze pia wewe kwa kubuni na kuona kwamba kuna haja ya kuwa na mchezo huu wa mpira wa miguu na kuandaa Dar es Salaam Wazazi Super Cup. Hii ni njia nzuri zaidi ya kutufanya tuwe wamoja na tuweze kushirikiana. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo ya tarehe 20 ifike ili tuweze kufika uwanjani, tuweze kucheza mchezo huu kama ulivyoupanga. Lakini tukumbuke ya kwamba mchezo huu upo kwa dhumuni maalum. Upo kwa dhumuni la kuhakikisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kushinda katika chaguzi za 2024 kwenye nafasi za wenyeviti wa serikali za mitaa. Nafasi hii tuitumie kuhakikisha kwamba daftari linapokuwa tayari la kuandikisha wapiga kura, basi tuhamasishe watu wengi wajitokeze kwa wingi ili waweze kujiandikisha